Ni aje wadau. Hii ndio next video baada ile ya kwanza ya jinsi gani ya kukimbia au kubypass kutumia benki hasa ukiwa hapa TZ, Kenya, Uganda au nchi nyingine ya Africa. Tulikubaliana kwamba njia ambayo tutaenda kuanza nayo sasa hivi kwenye hii next video ni kutumia cryptocurrency. Kwa hiyo tutatafuta crypto wallet ambao kwa sasa mimi nimechagua tuanze na hii Binance. So wewe hii download kwenye simu yako Binance hii hapa. Ukisha download utafanya zile verification, utafanya KYC. KYC ni know your customer. Kwa hiyo wanakuhitaji wewe uingize ID zako, uverify face, uingize face ID pale, utascan uso wako, utasubiri kama siku moja, baadaye watakutumia notification kwamba umeruhusiwa sasa kutumia Binance, utaweza ukadeposit, unaweza ukatuma, ukafanyaje. Kwa tengeneza Binance, nenda kwenye App Store kwa iPhone na nenda kwenye Play Store kwa watu wa Android. Download hii app inaitwa Binance. Sasa i download kwenye simu yako then ifungue. Ukishaifungua namna hiyo, kwa pale juu kabisa utaona kipengele ambacho kinaitwa add funds. Unaona add funds hii hapa eh. Kwa mimi lengo langu ni kwamba na pesa ninayo in cash au nimeshaiweka kwenye Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money, sitaki kuweka benki sababu benki kuna vitu ambavyo vipo huko mimi havijanifurahisha. Kwa nimeamua kuziweka kwenye crypto wallet. Kwa nitakuja hapa kwenye add funds, nitabonyeza add funds, itafunguka. Kwa juu kabisa itakuonyesha I don't have crypto assets. Maana yake kwamba wewe hauna crypto asset yoyote, ndio unataka sasa uzinunue, uzihifadhi kwenye crypto wallet yako, ambapo crypto wallet yako ipo kwenye Binance. Hii Binance, don't worry about it. Ni legit, ipo kila mahali duniani na watu wa cryptocurrency wanaijua. Iko legit kwa sasa, we don't have to worry about it. Sasa nenda kwenye P2P trading. Hii P2P trading maana yake ni person to person. Na most of the time inakuwa ni locally, kwamba wewe utanunua kwa mtu mwingine, unanunua cryptocurrency kwa mtu mwingine ambaye yuko katika geographic location ya kwako. Kama ni Tanzania, wewe utanunua kwa mtu wa Tanzania. Yaani unanunua kwa mtu mwingine ambaye na yeye anajihusisha na crypto au ana salio fulani la crypto. So crypto inaweza ikawa in form of USDT, inaweza ikawa in form of Bitcoin, inaweza ikawa Ethereum au crypto zingine. Lakini kuna tofauti kidogo. Kwa USDT ni cryptocurrency ambayo iko stable. Nikisema stable maana yake haishuki thamani, ni sasa tuna $1. Kwa hiyo kama dola iko kwenye 2500, unakuwa umehifadhi fedha zako in form of dollar 2500, 2700, itakuwa tumekaa hapo hivyo hivyo. Sisi tuna chase stability. Kwa njoo hapa kwenye P2P trading, click it. So click itafunguka. Kwa sababu mimi ni mtumiaji wa hii kwa kipindi kirefu kilichopita, hapa kuna setting utaziweka ikuonyesha kwamba unataka fedha zako ziwe kwenye T shillings na P2P traders ambao wanaziuza hizi nani zako, wanaziuza hizi USDT. Ukisikia USDT, hiyo ni Tether, USD Tether ambayo ina range kwenye moja ina value ya shilingi 2572. Sasa huyu ni muuzaji, huyu anaitwa Shark 48 hours, yupo hapa anauza USDT. USDT cryptocurrency ambayo iko stable, haishuki haipandi. Haya, unachagua hii. Ukisema unachagua huyo hapa, kwa hiyo unaweza ukatumia njia yoyote, unamclick. Ukimclick hapa, njia ya malipo utakayotumia ni hapa pembeni hapa, unaona kuna Tigo Pesa, kuna Airtel Money. Kwa hiyo hiyo pesa zako hakikisha ziko kwenye Tigo Pesa au Airtel Money. So utamclick au utaweka amount hapa, utakliki hapo, iko customized, utaingiza kama ni 20,000, elfu ngapi, na since kiwango chetu cha chini ni 20,000, let's try 20,000. Utaingia hapo, utaconfirm. Sasa kwenye swala la payment lipo trick. Kuna Tigo Pesa ya ikimaanisha hizi mobile money, Airtel Money na zingine. Pia kuna option nyingine, utakuja hapo kwenye payment utaona options zilizopo. Kuna bank transfer, utaona M-Pesa, Vodafone kwa wale wanataka kununua kutoka Kenya, utaona Tigo Pesa, utaona Equity, utaona Tigo Pesa, CRDB, NMB.
Kwa sio lazima utoe pesa ambazo tayari ziko benki, zinaweza zikatoka bank directly zikaenda kwa huyu merchant au seller ambaye anauza kwenye P2P trader, ukaweka order kwake. Sasa unakuja hapo unamkliki mmoja, unaclick kwenye buy. Ukisha click kwenye buy, sisi kiwango chetu cha chini tumesema tunataka kununua 20,000. Ukinunua 20,000 utapokea USDT 7.6, yani US dola 7.65 ndio ina thamani 20,000. Unajua dola ina thamani ya juu kuliko T-shilling. Kwa hiyo huyu hapa ana M-Pesa, unaangalia options zake zingine zilizoko ni zipi, ana Airtel Money, ana CRDB. Let's say unataka kutoa Airtel Money. Means Airtel Money wewe ndio utalipa, utapay kwa kwenda kwenye Airtel Money yake. Ushaeka pale, usha set limits zako, utaweka kila kitu, utaangalia hapo, utaconfirm, uta place order. Uki place order kama hivyo, utakuja hapo, unaweza ukachat na sellers moja kwa muuzaji moja kwa moja. Utaona ameweka hapo tangazo lake kwamba anafanya malipo kwa njia zifuatazo. Utaona M-Pesa, utaona lipa namba yake ni hiyo hapo, kila kitu. And good enough ni kwamba ukiona hivyo, sio kafikiria huku chance ya kutapeliwa kwa merchant kwamba umrushie pesa afu asi release USDT zake kwako ulizozinunua ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu pesa hii za kwako ambazo ukimtumia huwa zinakuwa wanazihold kwanza. Wewe utaconfirm kwamba je, umepokea? Ukiwa umepokea ndio hivyo, naye wana release za kwake. Kwa hiyo hapa unatakiwa upay ndani ya dakika 15. Within 15 minutes huo ushalipa na yeye ata release. Kwa hapa hivi unaweza ukachat naye ukamwambia chochote, ukamwambia labda ndo nalipa sasa hivi. Akwambia poa, lipa. Yaani hapo unachat naye, huyu ni mtu sasa wa kawaida. And make sure conversation yote ambayo una make na merchant unatakiwa ifanyie ndani ya app hii, kwa sababu just in case ukija ukitokea tatizo labda alikataa kulipa, alifanyaje, kuwe na ushahidi. Kwa hiyo usikubali kwenda kufanya conversation na muuzaji wa USDT au Bitcoin nje ya platform ya Binance. Kwa hiyo hivi ndio namna ambayo tutakuonyesha. Hivi ndio namna unaweza ukafanya ukaconvert pesa zako zikaja kwenye cryptocurrency, na ni njia moja rahisi ambayo baadaye kwenye next video ya kudiscuss kwa nini hii haina makato. Je, gundua kwamba kutuma na kupokea huku kwenye Binance ni free. Mfano hii njia ingekuwa ni popular, hii ndo app ambayo pekee inaweza kureplace mabenki, na ishaanza, of course, ishaanza kwenye nchi nyingi. Watu siku hizi wanakimbia, hawaweki tena hela benki, wanaweka kwenye crypto wallet kama hivi. It's free kutuma na kupokea, free. Hata kama kukiwa na makato ni madogo madogo. And good enough kuhusu this application or this wallet ni kwamba una move na pesa zako sehemu yoyote duniani kwenye simu yako, just in case tu, yani ni swala wewe la kuwa na access ya hii app. Ukienda Marekani, ukienda China, ukienda Kenya, ukienda sijui Mozambiki, labda hakuna benki ya Equity, still bado wewe unaweza kuaccess pesa zako. So this is good enough.